Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Naishije kwa mashaka mimi? Kifua nikipona leo, kesho naumwa tena. Ng'ombe za nyonde nyonde haziniadimiki. Dunia naona inanilemea mimi, dunia inanivuta, wa mashariki wananivuta, wa kusini wananivuta. Kwani nikiwa na maamuzi ya kusema nikapime afya yangu ili nipate kujua mwenendo mzima wa afya yangu itakuwaje, hapa si ndio tutaweza kuifikia 95 95 95? Acha nikapime.
Wewe hivi wewe kufa eh? Wewe kufa? Wewe angalia hapo ulipo, afya yako hujapima huko ulipo, ndio ukipima. Wewe unajua majina yanaitwa hapo ni virusi vya ukimwi. Wewe utaambiwa Manyanga, utaambiwa transformer, wewe utaambiwa na umeme, kila aina ya majina utaitwa. Na baba yako itakukataa, wote watakunyanyapaa, familia itakunyanyapaa, marafiki watakutenga, kila mtu atakutenga. Tena usirudie tena, achana na mambo ya kupima pima wewe, itakusaidia nini? Alafu ukipima ndio kuna dawa, eh? Achana na mambo ya kupima pima wewe.
Unaona hiyo hali uliokuwa nayo ya kujiuliza uliza na mashaka moyoni mwako inakukosesha amani ndani ya nafsi yako. Hiyo hali inakutesa na itaendelea kukuumiza na itakutafuna ndani ya nafsi yako. Yaani ni kuwa na mashaka. Ndugu yangu, nenda ukapime ujue hali yako, na kama ulivyosema kufikia 95 95 95, tutafikia kwa mimi na wewe kwenda kupima kujua hali zetu. Nenda kapime, utanikumbuka.
Karibia, jua ushindi ndio unakaribia. Wewe ni mshindi kwa maamuzi uliotaka kufanya. Jitafakari. Sio kila anayekohoa, kila anayepata homa basi ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sauti nenda.
Chewa anachotaka kusema, sauti nenda, sauti nenda, nenda Tanzania nzima, nenda Unguja na Pemba, kawaambie kina Chewa wako wengi
Nenda.
wanashindwa kufanya maamuzi kutokana na mazingira. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, sauti tunakutuma, nenda kwa watoa huduma wote wa afya. Sauti nenda kwa wadau wote wa maendeleo. Sauti nenda kila kona ya nchi hii, nenda kawaambie tunawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya katika kufikia 95 95 95.
Nenda.
Lakini sauti nenda kawaambie bado kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kufanya katika utoaji wa haki. Kuna kazi ya kufanya katika utoaji huduma ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio kwamba wewe una ukimwi. Tumejifunza hapa katika igizo lililopita la ndugu zangu wazuri kabisa kutoka Pemba. Lakini tusipokuwa na mikakati makusudi ya kisera, kina Chewa hatuwezi kufikia. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, tunapozungumzia 95 95, tunazungumzia 95 ya watu kujua hali zao, 95 ya kutumia dawa, 95 ya unyanyapaa. Ndio tutaweza kufikia 2030 kumaliza tatizo hili.
Sauti nenda, nenda.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, nataka nikuambie watoa ajira wanafanya unyanyapaa mkubwa kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Nenda.
Sauti Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo hii ukipata maambukizi wewe na ajira, basi kwisha katika maisha yako, nani atakwenda kupima?
Ikiwa tunapimana katika maofisi, mtu yuko tayari kwenye ajira, akigundulika na maambukizi ya ukimwi anafukuzwa kazi, hatuwezi kufikia lengo tunaliweka katika nchi yetu ya Tanzania.
Nenda sauti, nenda.
Asante Mama Othman, nakushukuru sana. Asante Mheshimiwa Waziri, asante waheshimiwa. Nataka tutumie nafasi hii tuwaambie Watanzania, kina mama wajawazito, kina mama wajawazito, tunapopata ujauzito cha kwanza twendeni kliniki mapema, twende na wenza wetu tukajue hali zetu, tukajue afya zetu, ili tuweze kumlinda na kumwokoa mtoto aliyekuwa tumboni asiyekuwa na hatia.
Sauti nenda.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, nataka niwaambie, mtu akishaanza kliniki mama mjamzito hawezi kumwambukiza mtoto aliyekuwa tumboni, kwa sababu tafiti zimefanywa, madaktari wamehangaika namna ya kumlinda mtoto aliyekuwa tumboni. Sasa watu wanapata ujauzito hawaendi kliniki, hatuwezi kumaliza tatizo hili mheshimiwa.
Sauti nenda, nenda, nenda kaseme, sauti nenda.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, nataka nimwambie Watanzania wenzangu, hasa tuliokuwa Pemba, tunapotumia siku hii ya ukimwi duniani, tunataka watu wajue, tunaposema 95%, maana yake watu waanze kujua hali zao mheshimiwa. Na utafiti unaonyesha ukishajua hali yako 95 ya pili ukaanza kutumia dawa, zile dawa zinafubaza virusi, utaishi kama watu wengine. Lakini usipojua hali yako na usipotumia dawa utaweza kupoteza maisha yako mapema. Tumesikia kwenye risala leo hapa,
Sauti nenda.
watu wangapi wanaishi na maambukizi mwaka wa 30 leo? Watu wangapi wanaishi na maambukizi mwaka wa 40 leo? Mbona hawajafa? Nani aliyesema ukipata maambukizi basi wewe umekufa? Nani?
Nenda, sauti nenda, kaseme nao.
Basi Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, kinachewa na viongozi wangu wako wengi, watu wanataka kupima, lakini mazingira ya kupima yakoje? Watu wanataka kujua hali zao, mazingira ya dawa yakoje? Watu wanataka kufanya maamuzi, hali ya unyanyapaa katika maofisi yetu, katika ajira zetu yakoje? Mheshimiwa, utakaposimama siku ya leo katika historia ya kumbukumbu ya maisha yetu, naomba useme na Watanzania. Watanzania wanauelewa, Watanzania wakielimishwa wanaelewa na wako tayari. Sisi tutakuwa taifa la kwanza kufikia 95, 95, 95 kama utatoa maelekezo kupitia ofisi yako. Wale wote ambao tumekubaliana wanasema hawatakuwa ni wanyanyapaa, wako tayari kupima na kujua afya zao, naomba tunyoshe mikono juu.
Sauti nenda.
Mheshimiwa, kwa ridhaa yako, kwa ruhusa yako, naomba nipate watu 20 tu waungane na Chewa, twende tukapime tujue afya zetu kupitia.
Nenda.
Wale ambao tuko tayari, naomba tuje hapa. Simama hapa Chewa, simama hapa, simama hapa, simama hapa.
95.
Wale wote ambao wanasema tuko tayari kuungana na Chewa kuhakikisha 95 tatu tunazifikia, waje hapa.
Twende.
Mheshimiwa, hawa ni watu ambao wameelewa.
95.
Ndio mkutano wa kwanza, ndio maadhimisho ya kwanza yanakwenda kukamilisha lengo la Watanzania. Watu wako tayari kuungana na Chewa na mimi mwenyewe niko tayari, tunakwenda. DJ pandisha mziki.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.